Msaada wenu tunauhitaji, lakini sio kwenye misikiti. Waislamu hatuna shida sehemu ya kuswalia bwana Simulizi, nikwambie. Bwana Simulizi, uchumi ukishakuwa vizuri msikiti utajenga tu. Ushajenga misikiti, watu watosali wajui kiwanda gani wakafanye kazi.
Tunajuaga hata katika dini za labda Wakristo na wenyewe huwa tunaona makanisa yanakuja, yani sehemu kuna umaskini lakini inajengwa kanisa kubwa.
Kwenye Wakristo toa Simulizi. Napenda kusimamaga kwenye ukweli wa Sabato, wa Roman, hawa wana uelewa mkubwa kuitazama dunia. Wametushinda sisi Waislamu katika kipengele hiko. Wakristo wamepanda juu katika hilo. Kwa hiyo hawa watoe hawa jamaa, sisi bado Waislamu. Huyo Mwarabu akikwambia anakuja kujenga msikiti, ataujenga msikiti tu, hauna shule, hauna zahanati, au tujenge misikiti ya staili ambayo inaendana na wakati tunaohitaji. Msikiti uwe kituo, lakini ndani yake kuna shule, ndani yake kuna watu wanajifunza kushona. Hii Qurani yetu unaiona imesheheni kila kitu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapo bwana na Ustadhi Shafi Shomari Pango. Leo nilitaka tuongelee kwanza vitu vingi kidogo, hasa kuhusiana na sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania, kuhusiana na misaada ambayo huwa tunapewa na hawa wenzetu ambao wao waliendelea tangu mwanzo, lakini hasa wale ambao tuseme makao ya dini zetu yapo upande huo, aidha ni Waarabu kwa upande wa Uislamu au wazungu kwa upande wa Wakristo, ambao huwa wanatupa misaada yao, lakini misaada yao watu wengi wamekuwa wakilalamika ni kama inadumaza tu Waafrika wenyewe. Tuna mfano mmoja kutoka kwa Traore, rais huyu anasema amefanya mapinduzi, ambaye sasa hivi anatawala, alipewa msaada na Wasaudia wa kujengewa misikiti, akakataa, nataka misaada ambayo itawasaidia kiuchumi zaidi, sio kiroho zaidi. Ustadhi, naomba utufundishe somo kidogo, karibu kwa hili, lakini tuongelee kidogo. Je, hakuna umuhimu kweli wa kupewa hivyo vitu vinavyoweza kutujenga kiroho, au yeye alikataa makusudi kwa ajili ya kuzizuia dini?
Hapana, kwanza mimi yule ni Muislamu na nimeona mpaka harakati zake za kuswali, mpaka siku ya Idi nimemkuta ana swali, nimeona clip yake moja ana swali. Lakini alichokataa misaada ya Saudia, unajua unapokuwa rais nchi yako ndo unaijua vizuri kwamba mimi rais natakiwa nifanye nini katika nchi yangu. Kwanza una jukumu la kuhakikisha wananchi wako wanaishi katika maisha yaliyo bora. Kwa hiyo wanaishiji katika maisha bora, ndivyo sasa unavyoangalia kwamba mimi nifanyeje ili wananchi wangu waishi katika maisha bora. Hawa maskini sana wanainuka kwa maisha gani? Hapa nahitaji kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kwa hiyo mtu anapokuja kukusaidia kwamba bwana, mimi nahitaji nikusaidie labda misikiti kwa ajili ya ibada, alafu we unaona kwamba ile misikiti kwangu wenyewe waswaliji hakuna, inatosheleza, kwamba imeshakuwa mingi. Huo msaada wenu tunauhitaji, lakini sio kwenye misikiti. Huo msaada wenu tunahitaji hawa wananchi wanyanyuke katika viwanda, wanyanyuke katika biashara, wanyanyuke katika masomo, wanyanyuke katika hospitali. Unakuwa bora zaidi kuliko kuniletea huduma ambayo mimi sihitaji kwangu. Sijui unaelewa bwana Simulizi? Sijui unanielewa? Kwa hiyo yeye anaomba msaada kwa kitu ambacho anachokihitaji, ambacho anaona mimi nahitajika msaada wa namna hii. Lakini kusema mimi kwamba nakuletea msaada wa misikiti tu, dini inakubali tulijengee misikiti kwa ajili ya kuswali, lakini huyu anaona kwake misikiti imeshamtosheleza. Waislamu hatuna shida sehemu ya kuswalia bwana Simulizi, nikwambie. Sisi Uislamu mahala popote tunaswali, sio lazima tujenge misikiti ya gharama, haina maana yoyote. Uswali kwenye vumbi, uswali sehemu fulani, swala itaswihi tu. Tofauti sikiti lako umelijenga gharama kubwa, MIC ndani, mi kitu gani, wakati kuna mahala wanatafuta tu kitu shule tu, au Waislamu wanatafuta madrasa tu, kuna mahala wanatafuta walimu tu wa kusomesha. Hapana, inakuwa sio haki. Hela yako nakuwa umeifanyia israfu, manake umeipeleka mahala pakubwa zaidi kiasi ambacho kuna mahala hiyo kidogo wanachokihitaji. Kwa yule bwana anachokifanya kwanza ni kutengeneza uchumi wa wananchi wake. Bwana Simulizi, uchumi ukishakuwa vizuri msikiti utajenga tu. Simulizi, una kiwanda, unafanya kazi, unapata 50,000 kwa siku, tunakufuata wewe Muislamu, tushakuivisha imani, bwana tunataka kujenga msikiti hapa, tuna mchango 20,000, utoi?
Natoa.
Natoa. Lakini huo msikiti unaotaka kutujengea huo, na sisi uchumi wetu mbaya, dirisha likiharibika tutakimbiana.
Au unaogopa?
Ni kweli.
Ndio kwanza sasa, cha kwanza kuna kitu ahamu na muhimu katika maisha. Cha kwanza ni ahamu kuangalia njia za maisha, kwamba mifumo ya maisha, maisha tunaishi vipi, ni kitu kimoja muhimu sana katika uchumi, na Uislamu umehimiza sana mwanadamu aishi katika uchumi. Kwa hiyo cha kwanza tunatengeneza mali. Tukishatengeneza mali, hivyo vyengine vitakuja tu vyenyewe, kwa sababu sio lazima si tujenge misikiti ya kifahari. Msikiti si tumejaliwa ardhi yote bwana simulizi kuwa msikiti. Kwa hiyo sisi tutaswali mahala popote, lakini kitu cha kwanza Uislamu unahimiza uchumi, uchumi. Na yule bwana anachoangalia ataiendeshaje nchi bila uchumi? Ushajenga misikiti, watu wataswali na njaa, watu wataswali hawajui wanaenda kulima wapi, watu wataswali hawajui kiwanda gani wakafanye kazi, wataswali hawajui watoto wao watakula nini, wataswali hawajui watatibiwa wapi, wataswali hawajui kwamba watasoma wapi. Haiwezekani. Kwa hiyo yule bwana kwanza anaangalia jicho la mbali, kwani kabla wao hatujengea misikiti tulikuwa tuswali?
Ni swali.
Tunaswali. Tulishawahi kuambia tunalalamika tunataka misikiti? Hatujawahi. Wao wanaona jambo bora kwa wao ni kutujengea misikiti, sisi tunawaambia hapana, sisi misikiti tunayo, ndio maana hatujawaomba kutaka nini misikiti. Tuleteeni 1, 2, 3, iko ndo tuna shida nacho. Basi hakuna chengine. Fanya jambo zuri sana yule bwana. Uislamu sio dini kwamba tuswali tuondoke, sio kweli simulizi. Uislamu ni dini ya mipango, Uislamu ni dini ya uchumi, Uislamu ni dini ya mipango. Tufanye kazi, tutafute hela, tujenge. Kama leo Tanzania hii, simulizi nikwambie, hii Tanzania unaiona, Waislamu hawana hospitali.
Okay.
Sawa. Kwa nini Uislamu unahimiza tuwe na hospitali? Tushakuwa na hospitali. Simulizi, wewe dokta wa kiume, mimi shehe, mke wangu anataka kuzalishwa, anakuja hospitali, anakutana na dokta wa kiume, anamshika mkeo mahala popote. Kuna stara tena?
Hapana.
Wewe unavyoona kuna stara?
Kwa hapo hapana, japokuwa pale anashughulikia afya yake.
Hakuna stara. Lakini hapana, kwa mwanamume kumshughulikia mwanamke hapana. Kinachotakiwa watengenezwe madaktari wa kike ambao watashughulikia wanawake wenzi wao. Sijui umeelewa? Na ndio maana hata kwenye kuosha maiti mwanamke ataoshwa na mwanamke. Kwa nini asioshwe na mwanamume?
Yeah?
Mwanamume ataoshwa na mwanamume, mwanamke ataoshwa na mwanamke. Kwa nini stara inahitajika iwepo pale? Lakini leo mke wangu Misha anakwenda hospitali anakutana na mtu sio Muislamu au mwanaume Muislamu, ndo anaruhusiwa kuona utupu wa mke wangu? Hauruhusiwi. Anamchezea mke wangu? Haiwezekani. Kwa hiyo sasa ipatikane hospitali wanawake watibiwe na wanawake, na kama itapatikana hospitali hiyo sio Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu watapeleka wake zao. Kwa hiyo nadhani wao wanakubali wake zao wakachezewe kule? Hakuna mtu anayekubali, lakini ndo nini? Ndo maradhi sasa yalivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichokifanya yule bwana, kitu kizuri sana akakifanya, hajazuia ujengaji wa misikiti. Mkitaka jengeni, lakini msaada mkubwa wanaotaka yeye, kama mnataka kunisaidia hospitali, shule, viwanda, nisaidieni, na nchi ndo itakuwa kwa staili hiyo. Sasa sijui umenipata bwana, una lolote?
Okay. Na lolote kuhusiana na hili hapa la misaada ambayo sisi huwa tunaipokea. Imezoeleka kama hii misaada ambayo ya kidini na kujaga kwa upande huo ni kama kuboresha imani zaidi. Labda wanalenga zaidi tupate baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu tofauti na kujisaidia sisi wenyewe.
Kuna kitu kimoja nikwambie simulizi, hata hizo dua tunazoziomba, hata dua ukiomba wewe una shida ya gari, sawa, una shida na gari, lakini unaenda msikitini ukiswali swala asubuhi mpaka saa 5 usiku, wewe unamwomba Mungu, Mungu nipe gari, Mungu nipe gari, Mungu nipe gari, utapata?
Ni ngumu, lakini kuna maajabu inawezekana.
Twende tu kikawaida, utapata?
Kikawaida ni ngumu, inatakiwa nirudi kufanya kazi.
Ni ngumu. Asante sana. Sasa wewe utapowajengea wale msikiti unasema watapata baraka kupitia msikiti. Baraka watapata kwa sababu ya Mungu, lakini kwanza sharti wapate chanzo cha kupatia hizo baraka za ufanyaji wa kazi. Ndio maana Uislamu unahimiza kwanza, tafuta asbab, tafuta sababu ya vitu. Uza mkaa, uza mayai, mwambie Mungu, kwa biashara ya mayai hii naomba nijalie gari. Leo utauza tray moja, kesho mawili, baada ya mwezi umefungua nje hapo frame, watu wanatoka mikoani wanafata mayai kwako, unapata pesa ndo unanunua nini? Gari. Sijui umeelewa. Hata hapa unapata kile kisa cha Musa wakati anataka kupigwa na Firauni, watu wake wanamwambia Musa, nenda kwa Mungu, Firauni atatuua kweli, tushachoka. Musa akapanda mlimani akamwita Mungu, akamuitikia, unasemaje?
Akamwambia Firauni kavuka mipaka, muonyeshe. Mungu alimwambia kimbia. Kimbie tena eh. Musa akazani kama Mungu aongei na yeye. Mungu unasema, akamwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu anaambia Musa, Firauni atakuja kukukamata hapo hapo mbele yangu akuue na kutazama, kimbieni. Waliposhuka chini Musa, watu wake wanamfuata. Mungu kasemaje? Anapigwa saa ngapi Firauni na si tukae wapi? Musa akasema Mungu kasema tukimbie. Tukimbie. Watu wakarudi kwa Firauni, Musa akabaki na watu wachache. Wamekimbia, wamefika mahala wakutana na bahari ya Shamu, njia hakuna baharini sasa. Wanamwambia Musa, kule tulikuamini, lakini na maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo, kwamba huku hakuna njia tunakwenda. Musa umetutosa na Firauni kitu kimoja. Ndo Musa ananyanyua mikono, anambia Mungu unafanyaje hapa? Akamwambia mkononi umeshika nini? Fimbo, piga bahari. Akapiga bahari, bahari ikapasuka vipande viwili. Cha kwanza akamwambia fanyaje?
Apige.
Akimbie. Cha kwanza akimbie.
Akimbie kwanza.
Alipokimbia ndo njia akampa kupiga nini? Bahari. Kwa maana yake Mungu hakupi mafanikio sharti uwe na nini? Asbabu, uwe na njia kwanza. Cha kwanza ulikimbia, hapa umeonyesha kwamba wewe unataka kitu fulani nikufanyie. Wewe watapokuja wewe utakapokaa msikitini kuomba tu hautofanikiwa kwa sababu hujaonyesha njia. Au simulizi, huna mke, hujaoa, we usiku unaswali, Mungu nipe mtoto wa kiume, Mungu nipe mtoto wa kiume. Inawezekana?
Hapana.
Ukiamka asubuhi ukisikia uvunguni mtoto analia utamchukua?
Hapana.
Kwa nini usimchukue na wakati umeomba? Umenielewa? Kwa hiyo lazima asbabu ziwepo. Asbabu ya riski ni kule kufanya kazi, kuwepo viwanda, kuwepo hospitali, watoto wasome mashule. Kwa hiyo anaangalia kile ambacho yeye ana shida nacho katika nchi yake. Burkina Faso ukitazama ni Uislamu, sio?
Ndio.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Wewe unadhani kutakuwa na misikiti midogo kule?
Lazima ni mingi.
Mingi sana. Burkina Faso kuna misikiti mingi mingi sana. Ina maana mpaka kama Zanzibar unapoenda. Zanzibar misikiti imejaa, bado mtu anakuambia nakuja kujengeni msikiti huko. Nakuja, hii inatosha. Tupe vitu vingine sasa tufanye.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo bwana yuko sahihi kabisa.
Watu waligawanyika kwa maoni yao, wengine wakasema labda ni kama anazuia dini isiendelee kwa sababu yeye sasa hivi anatawala kijeshi, alafu labda watu wanaomsaidia hawapendi zaidi Uislamu. Wengine wakawa wanasema huyu ni rais bora sana anayetuchagulia vitu kwa ajili ya maendeleo.
Sasa kama angekuwa hapendi dini, hasingetuonyesha kwamba amekwenda kuswali siku ya Idi. Na ana uwezo wa kutamka chochote kwamba mimi sitaki. Kwani kabla yao Wasaudia kuja kujenga misikiti pale dini hamna?
Ipo.
Ye mwenye si Muislamu. Na misikiti ipo watu wanaswalia. Isipokuwa alichokiona yeye anatamani wale Waarabu wamsaidie vitu muhimu pale ili hawa wananchi wake wenye dini hawa waweze kufaidika. Sijui umeelewa? Uasi mara nyingi unatokana na njaa bwana.
Ndio kweli.
Njaa ikikupata unakuwa na shida sana katika maisha yako. Sasa hilo hataki litokee. Ndio maana unamuona pale bwana tusaidieni shida yetu 1 2 3. Tukiwa na shida ya misikiti tutakwambia, lakini kwa sasa tuna 1 2 3 4. Ndicho ambacho tunataka wananchi wetu kwanza waweze kushiba.
Unafikiri labda tumefika mahali wa Afrika tunajitambua, kwa sababu tunajuaga hata katika dini za labda Wakristo na wenyewe huwa tunaona makanisa yanakuja, yani sehemu kuna umaskini lakini inajengwa kanisa kubwa sana, au hata huku upande wa pwani pwani ambako ndiko Uislamu upo mwingi, kuna sehemu nakuta kuna umaskini mkubwa, lakini watu wanaswali katika msikiti wa kifahari sana. Unafikiri labda tumefikia level fulani wa Afrika tunajitambua mpaka kwa mfano huo wa Traore kwamba anaweza akaukataa msikiti na kuna watu wakamuunga mkono wengi kabisa?
Kwenye Wakristo toa simulizi.
Okay.
Napenda kusimamaga kwenye ukweli mimi. Ukweli ninaosimamia, Wakristo wana utofauti na Uislamu.
Okay.
Wakristo wanaponunua eneo kujenga kwanza linakuwa kubwa, lakini ndani yake utakuta shule, ndani yake kuna zahanati, watoto wanasoma, wanatibiwa.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa hivi wameanzisha mpaka ufundi ndani.
Kweli Wakristo tuna watu wa hiyo kweli, kweli misheni zao zinapo, yes.
Au nakataa simulizi? Hatua hiyo wapo watoto wanashona ndani, wanafanyaje, wana uono wa kutazama.
Hasa hawa wa Romani na wa Lutheran na wa Sabato pia.
Wasabato, wa Roman, hawa wana uelewa mkubwa kuitazama dunia. Wametushinda sisi Waislamu katika kipengele hiko. Sisi Waislamu tukijenga msikiti tunajenga hapa na pale, kama unashuhudia. Ndani hamna shule, hamna hospitali, hamna nini. Iko ndio shida tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo Wakristo wametupita katika eneo hilo bila kufumung'unya maneno.
Kwa maeneo hayo wametupita, kwa sababu bado sisi tuko finyu katika kuelewa sasa nini tunachotakiwa kufanya. Hiyo ni kweli, si hata watu wakinibishia, wakinitukana, lakini mimi huwa nasemaga haki. Wakristo wamepanda juu katika hilo, na ndio maana ukihesabu hata vyuo vikuu walivyokuwa navyo, wana vyuo vingi sana. Waislamu ukiwahesabia wana chuo kikuu kimoja pale Morogoro, lakini nenda hospitali za Kikristo zilivyojaa. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua nini wanachofanya, sijui unanielewa. Kwa hiyo hawa watoe hawa jamaa hawa, wazungumzie tu sisi Waislamu na Waarabu wetu, sisi bado Waislamu. Huyo Mwarabu akikwambia anakuja kujenga msikiti, ataujenga msikiti tu, hauna shule, hauna zahanati, hauna sijui ushonaji, hauna nini, hamna ndani ya vipatikani hivyo vitu. Kwa hiyo tunabaki msikiti wa kuswalia. Kama msikiti wa kuswalia, basi tunayo mingi ya kuswalia, hatuna haja ya kujenga misikiti ya staili hiyo. Tujenge misikiti ya staili ambayo inaendana na wakati tunaohitaji. Msikiti uwe kituo, lakini ndani yake kuna shule, ndani yake kuna watu wanajifunza kushona, ndani yake kuna kitu kinatengenezwa, ndani yake kuna ujuzi. Dunia ndo imefika huko, simulizi. Umenipata?
Sawa.
Ingawa Waislamu watalalamika, lakini huo ndo ukweli ulivyo.
Okay.
Ni ukweli kabisa bwana Simulizi.
Mawazo ya kimapinduzi ya mbunge mtarajiwa.
Ya mbunge mtarajiwa wa Mafia. Hayo ndo nitakwenda nayo hata bungeni kuyasema. Imefika mahala sasa urudishwe ile system ya shuleni ya zamani, sayansi kilimo, watu walikuwa wanafundishwa kulima, wanafundishwa kushona, mtu anatoka shule ana ujuzi. Ndio maana ya shule. Shule sio kujua kusoma na kuandika tu. Sasa mtu anapoteza miaka 7 akijumlisha na miaka 4 ya nini? Ya form 1 mpaka ya sekondari, 7 na 4, 11.
Sekondari mmoja,
Ya chuo nayo
mkiwa nao miwili mitatu. Kwanza kuna form 5 na 6 ndio inaanza
11, 13. Ukija na kule mitatu 16. Mtu anasoma miaka 18, akishamaliza miaka 18 hata kujishonea kinguo hawezi, anasubiria ajira na ajira yenyewe hamna, wanaambiwa waende VETA au waliosoma VETA wenyewe ajira hakuna. Mtu ana degree yake anaambiwa akasome VETA. Kwa nini VETA? Kwa sababu VETA ni miaka mingapi?
miwili, mmoja, mitatu.
Mitatu. Kwa nini mtu akimaliza ila 7 hii tumwanzishie form 1 mpaka form 4, kuna somo fulani la kujifunza kile anachokihitaji. Elimu ya Tanzania mimi nasemaga ni ya kucram tu, sio ya kutoka kwamba una kitu unatoka nacho. Wewe una cram tu. Science nini wewe una cram, geography nini una cram, ndio unajaza kwenye mtihani. Sio elimu ya kumpima mtu umeelewaje hili jambo. Ndio maana mtu ana cram tu anafanya mtihani. Unaweza kukutana na mtu simulizi leo kamaliza chuo, mimi hata la 7 sijamaliza.
Okay.
Mtu kamaliza chuo niekee hapo, afu ukute ninavyozungumza mimi naye mpaka namuulizaga, wewe umesoma chuo au unasali wewe? Mimi nimemaliza chuo. Ovyo ovyo kabisa anachozungumza. Uelewa mdogo mdogo mdogo. Kwa nini? Turudishe basi science, kilimo irudi, vitu fulani virudi, watu ufundi warudishwe, tuzalishe watu watakaokwenda na wao kuzalisha watu. Ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Kuna tukio lilitokea VETA hapa. Kuna tukio limetokea pale Keko pale. Gari ya muhindi mmoja iligoma kuwaka. Walimalizika maprofessional wote unaowajua. Wameshindwa kuwasha ile gari. Mtu mmoja akasema, bwana kuna mjinga mmoja yuko Mbagala hajasoma hata la 7. Hii anaiwasha. We bwana, maengineer wameshinda bwana, muiteni. Yule bwana akaitwa akaja na spana zake 3 tu. Bwana unawasha, kaitazama mimi nawasha. Mwenye gari yuko wapi? Huyo hapa, kanunue kitu fulani, kaenda kununua. Kanunua kitu fulani, kanunua. Kuanzia saa 5 mchana mpaka saa 11 kawasha gari.
Okay.
Kasoma mtaani tukawasha gari. Muhindi anauliza, we, kaiwasha gari na imekwenda. Sasa tuna elimu ambayo haitusaidii, kwamba elimu hii mtoto anamaliza miaka 18 anategemea apate ajira, haimsaidii kufanya chochote mtaani. Hata ana A zote, zote ana A.
Mwanafunzi ana A zote.
Lakini maskini ya Mungu elimu haimsaidii kwamba nini anaweza kujiajiri yeye mwenyewe, ana akili gani ya kutafuta ajira akiwa mtaani? Hakuna. Anasubiria hizo nafasi chache za serikalini, na yeye anatamani kufanya kazi serikalini, na yeye mwanawe anamwandaa afanye kazi serikalini. Hatuna watu ambao sasa wamesoma elimu ya kufanya wewe mwenyewe nyanyuke katika vitu ambavyo unaweza kuvifanya. Kwa hiyo hiyo ni shida kubwa sana. Kwa hiyo mimi ni wasifu wa Kristo katika hilo kwamba wametupiga bao, kwamba wanajua nini wanachokifanya.
Makanisa yale wanajenga, wanafanya hivi, wanafanya hivi, mashule, manini, mavyuo kikuu. Si tumelala tu Waislamu. Tunasubiri tende na nyama kutoka Uarabuni tugombanie basi. Lakini inshallah tutabadilika huko mbele tunapokwenda.
Unaona kuna dalili ya kwamba sasa hizi jamii zetu tunazosema hasa za Kiislamu watabadilika waanze kushukuru kwenye upande wa elimu. Nafikiria kuna level fulani kama hakuna mkazo mkubwa sana kwenye upande wa elimu ile, elimu hii ya kidunia, zaidi zaidi elimu hizi za kiroho za Mungu ndo wanasoma zaidi hapo, wanakuwa wanalenga zaidi.
Waislamu wapo wanaosoma, lakini kama unavyosema wewe mkazo unakuwa hautiliwi maanani sana. Ila sasa hivi kidogo ndo tumeanza kuamka amka kwamba tunajua sasa kumbe tunatakiwa tusome elimu hivi hivi. Lakini chengine bwana Simulizi, nikwambie Uislamu sisi hii Qurani yetu unaiona imesheheni kila kitu, ila haina wafundishaji wanaoweza kufunua akili za watu kwamba pale kimesemwa nini. Tunao watu wanaosoma Qurani kwa ajili ya sheria tu, yani kuhukumu watu, fiqh nini, lakini tumekosa wasomeshaji wale ambao sasa watatanua vichwa vya elimu katika Uislamu. Nikupe mfano mmoja tu, nikupe mfano. Qurani imeshukwa mnamo mwaka 611 AD, karne ya 7. Sasa hivi tuko karne ya 20 na ngapi?
24.
24, sijui 23. Hii imeshuka karne ya 7. Karne ambayo hakuna chochote kilichogunduliwa. Umeelewa? Chochote kilichogunduliwa hakuna. Chochote hakuna cha maendeleo. Watu wanaishi tu katika wenyewe wanavyojua tu, wanavyojua. Lakini Mungu akaiteremsha Qur'ani kwa Mtume Muhammad. Alipoiteremsha tu kuna maneno mule ndani akayasema. Moja katika neno alilolisema katika neno akasema, washamsu tajiri, jua linatembea.
Hiyo kweli ilikuwa imepingwa muda mrefu sana.
Ilipingwa haijapingwa?
Hata sisi tumesoma hivyo kwamba jua halitembei.
Hata mimi nimesoma jua alitembea. Ilipingwa sana. Mwaka 611 huo inashuka Qur'ani, karne ya 7, Mungu kaliweka ili neno jua linatembea. Ilipingwa kweli kweli, ikapingwa.
Na hiyo kama kwa watafuta makosa wa Qur'ani hilo lilikuwa mwanzo.
Kama watu walikuwa wanatafuta makosa kwenye Qur'ani, ili ni big mistake hili. Likapingwa, likapingwa, lakini Qur'ani ikabaki vile vile, haijabadilika, imesimama na msimamo ule ule. Karne ya 19 wanakuja kukubali kweli jua linatembea.
Linatembea.
Unasemaje huyu anayekubali karne ya 19 na huyu aliyeambiwa mnamo mwaka karne ya 7, nani msomi?
Huyu msomi zaidi, elimu ilikuwepo tangu mwanzo.
Umeona sasa, ila Waislamu hawajaitambua hapa. Huyu karne ya 19 ndo anasema kweli bwana, jua linatembea katika mhimili wake kwa siku 27, linatengeneza force of gravity, si ndio hivyo wanavyosema?
Ndiyo.
Huyu kaigundua karne ya 19. Muhammad huyu kasema karne ya 7, kipindi ambacho hakuna uvumbuzi wowote uliovumbuliwa. Nani kichwa? Kichwa huyu. Sasa hawa Shamsu Taji, sisi tunatakiwa tusome kwenye Qur'ani, Muhammad kasema hivi, linatembeaje? Hapa ndo tumekosa watu. Umeelewa masimulizi? Hapa ndio shida hapa. Qur'ani ishasema hivi, hapa shida. Simulizi, mimi niliwahi kuulizwa swali na mtu mmoja, sio Muislamu. Akanambia Qur'ani logic yake mtume, namwamini sana, nikamwambia mimi namwamini sana. Kuna maneno nataka ufafanuzi, nikamwambia yalete. Akanambia mtume wenu anasema atakayekaa na mwanazuoni na shehe masaa mawili, au akatembea naye hatua mbili, au akala naye matonge mawili, au akasikiliza kutoka kwake maneno mawili, Mungu atampa pepo mbili, na kila pepo sawasawa na dunia mara mbili.
Okay.
Umepaona? Yaani pepo moja sawasawa na dunia mara mbili.
Mara
Kwa hiyo pepo mbili sawasawa na dunia ngapi? 4. Ushanielewa hapo?
ndiyo.
Au hujanielewa?
Hapo nimekuelewa.
Dunia 4 anapewa mtu mmoja. Akaniambia dunia ina watu bilioni 7.
Ndiyo.
Sote tuamue sasa tumfate Muhammad kwa hayo maneno anayosema. Kila watu bilioni 7, kila mtu apewe dunia 4 4. Nafasi iko wapi?
Haitapatikana.
Haitapatikana. Uone kama Muhammad hasemi maneno yaliyo sawa? Ananiuliza hivi. Nikamwambia kwa sababu umeuliza kidunia na mimi nitakujibu kidunia. Ulimwengu unauona huu wa nje huu, Ulimwengu wa Mungu mkubwa zaidi kuliko ulimwengu wa nje. Lakini nataka kujibu kwa ulimwengu wa nje huu. Unaiona hii dunia ili ifikie jua inatakiwa ingie mara 318,000
Mara 300,000.
Na 18,000. Dunia ifikie ukubwa wa jua mara 318,000. Sijui umeelewa?
Ndio.
Jua hili Mungu katika Qur'an anasema washamsi wa duha, na hapa na jua na mwangaza wake. Jua kutoka hapa kwenda kwenye jua liko maili 92,969,000. Sawa.
Ndio.
Tukimchukua mtoto leo hana umri, tukampa treni yenye mwendo kasi ya kilomita 200 kwa saa, tukamwambia lifate lile jua, kimbia, mpaka anatoka hapa hana umri, akifika kule atakuwa na miaka 84 kashazeeka. Lakini mwanga wa jua kutoka kule mpaka kufika duniani unatumia dakika 8 na sekunde 25. Sasa jua nalo linazidiwa ukubwa na magalaxy. Umesoma hii?
Ndio.
Kuna magalaxy makubwa vibaya mno. Wanasayansi wanasema hesabu yake bilioni 45 hayo magalaxy. Na kila galaxy moja lina nyota bilioni 100. Kuna galaxy lina nyota bilioni 100. Na zile nyota unavoziona zile zinaishinda dunia mara 300,000 kwa ukubwa, nyingine mara 400,000, nyingine mara 30,000 kutokana na zile nyota zilivyo. Na tukisema nyota ni kama dunia, ina mabonde, ina milima, isipokuwa oksijeni hamna.
Ndio.
Nikamwambia sasa kwenye lile galaxy lenye nyota bilioni 100 lile tutagawa kwa bilioni 7 za watu duniani. Mungu atagawa. Hivi bilioni 100 gawa kwa bilioni 7, kila mtu atapata nyota 10 10 na nyota bilioni 30 zitabaki. Unasemaje? Uislamu mna maneno wenyewe. Nikamwambia sasa huyo ndio mtume. Kwa hiyo sisi simulizi tumekosa watu wa kumfundisha mtume maneno yake aliyoyasema, kama hilo nilokuambia la jua kutembea, karne ya 7 linasemwa, karne ya 19 wanakubali, wakati mwanzo walikataa. Basi yapo mengi, yapo mengi, yapo mengi, yapo mengi.
Yeah.
Umenipata? Kwa sisi Waislamu tulishaendelea toka karne ya 7. Hii karne ya 19 wao wanagundua jua linatembea, si karne ya 7 Mungu kashamwambia mtume jua linatembea. Unasemaje? Umeelewa bwana?
Nimekuelewa sana.
Asante, nashukuru bwana.
Haya, labda kama una neno la mwisho tumalizie.
Mimi neno nilokuwa nalo ni waombe waumini, Waislamu na Wakristo, tunaenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi tunaokwenda nao ni wa kuchagua viongozi, lakini mimi niwahusie tuchague viongozi wanaofaa, sio ambao wanaotupa rushwa. Rushwa hiyo shilingi 20,000, 25,000 haitokusaidia lolote. Utamweka kiongozi atakuja kutuumiza kwa miaka 5. Lakini kikubwa niombe tuchague viongozi waliokuwa na hofu na Mungu ili wasitetee mabaya, ili mradi asimame Mungu mbele yake aone kwamba yeye anamwogopa Mungu endapo atatufanyia sisi mabaya. Ni wasia hivyo tu.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.